Na alikinipenda kimpenda, ijtihadi hakutetwi. Najua Sheikh Muhammad bin Qasim ni mwanachuoni tena mwenye jitihadi, alikuwa rafiki yangu ajabu na kunetea zitabu pia, na kuna baadhi ya mambo hatupingani kibinafsi, ni jitihadi. Kama sina Abi Hanifa twateta mfahamu, lakini mpaka kufika cheo cha kutukanwa kiongozi ambao kwamba mui hunu wa Mombasa una wanafunzi wangapi? Una wampendao wangapi? Maana ya ufasiki nini? Khariju ani taa, nitoka kwa taa ya Mwenyezi Mungu. Basi Sheikh Abdallah jamani, marehemu Mtume ametuambia udhkuru mahasina mautakum, amekufa hakuisitai. Hii ni hadithi ya Mtume, lakini mimi nimemjibu kwa ufidhuli ndugu zangu, nimemwekeza vitabu endi atwali ayu wazimo ayu hatoniweza haniwezi haniwezi haniwezi, ufidhuli simwezi mimi. Haya, endeleeni, mtu mwenye swala yake. Haya, asema Mtume alipokwenda Miraji alionana na Mwenyezi Mungu. Hii ni pana khilafu ndo mwanangu. Wanazuoni wengine wamenena alionana na Mwenyezi Mungu na maswahaba wengine kama Abdullah bin Abbas. Wanazuoni wengine na maswahaba wengine wamenena hakuonana na Mwenyezi Mungu. Hiyo hakuna utesi, hakuna lolote tena, jitihadi za nani? Za mtu mwenyewe, hapana utesi. Haya, umeona ujuzi hutaya namna hii. Siwezi kumwona Sheikh Abdallah amepigania kwa hakuonana kanena mfasiki, na yeye umefuata jitihadi yake. Hawezi kuniona mimi menena kanena meona na Mwenyezi Mungu kalifanya nyani mfasiki, kwa sababu utakuwa umefuata jitihadi zangu mimi najua. Wako wanazuoni, mtu asome sheria Sahihi Muslim yula ya Imam Nawawi, nasome Zurqani yula Mawahib la Dunia, ataona ikhtilafu ya wanazuoni na zinginezo na zinginezo. Telizapo kuna ndia moyo tume nimesema hawa wamesema hivi, hawa sema hivi. Naam.
Na swala
Naam.
utarejesha tena ile swala ya tarawih.
Asante, naam.
Itakuja maswala kama haya mtukano Sheikh Abdallah, lakini mkubwa alitukana.
Mhm.
Ramadhani iliyopita kulikuwa na darasa dhuhuri, shekhe mmoja kusomesha kitabu watoto wa mila alofanya
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
8 raka 20 nani
Mhm. طيب.
mwenyewe Mtume akiswali nane, akasema alitazamisha na nini Sayyidina Umar pamoja na rai za wale na za watu wote.
Mhm. Mhm.
Fahamu jamaa, yule mtoto akamjibu kama Sayyidina Umar hakuwa faqihi, hakuwa faqihi
Mm. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Sayyidina Umar maana yake alishindwa na sahaba mmoja wa kike
Mm.
kwa maswali.
Basi
Basi
katika Qur'ani kuna mangapi Sayyidina Umari alinena na Mtume? Mtume kashika hili kashika hili, kukashuka aya za Qur'ani zikamwafika Sayyidina Umar. Hivyo maana yake tutanena Sayyidina Umar mshinda Mtume? Kuwafikiwa na Mungu bora ni na makhluki bora nini? Mtume Sayyidina Umar alimshika nguo Mtume akamwambia usimswalie Ubay bin Abdullah bin Ubay. Mtume akatoa udhuru kwa mtoto wake alimfanyia nini? Ihsani. Akamwambia usimswalie wala usisimame penye kaburi yake. Mtume akashindana naye. Mwenyezi Mungu akasema nini? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum. Ikamwafika Sayyidina Umar, Mungu kamwafika Sayyidina Umar, hakumwafika Mtume. Basi tunene na aya kadhaa kadhaa humo zimo waliofika Sayyidina Umar. Basi ndio tunene Mungu kwa alimwafika Sayyidina Umar mambo kama haya, amemshinda Mtume kwa elimu.
hayo ni
Basi. Basi mimi simjibu mtu kwa maneno fidhuli, sivunje heshima ya mtu.
hayo hayo ni mtu huyo.
Lau alikuwa uhai Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, na hapa kwa aizi ya Mola nikamwona ule na alikuwa ramanda kwenda kumtapilia hapa. Lau nalimuona Sheikh Al-Amin hivi sasa uhai, tumeonana tumezungumza, lakini kama alikuwa uhai Mngaliona ndiye wa mwanzo kumtapila na kukaa chini kupiga magoti na kukubali kwa mwanazoni tena wakubwa. Ikiwa jitihadi kula mfuata jitihadi yake, si kumtukana mtu jitihadi. Imam Shafi kuna jitihadi yake na Imam Malik jitihadi yake na Sheikh yake. Lakini si mambo ya kutukanana ndugu zangu. Licha ya kumtukana Sheikh Abdallah, hata mimi ningekuwa simstahili kunitukana, au sio? Tukana Sheikh Abdallah jamani. Sheikh Abdallah ambapo kwamba mtu mzima, licha kumzahu muku, licha kumukuu kumtukutuku mtukutuku, ndi saba katika ndani ya msikiti darasa la watu wote. Basi angalia ni watu namna hii, ndio namna hii elimu zao ni hizi. Hushindwa hoja, hawana dalili, hawana nini, hawana nini, mwisho wao huo ni ufidhuli, ndio mwisho darasa kutakuvunda darasa ya watu.
Swala pili,
Haya, namba ni
swala ya mapari, ile hadithi yasema, hadithi yasema fanyeni, Mtume alisema fanyeni harusi zenu,
haya.
Ataisema huyu, haiwezekani kusikia watu wote.
fanyeni harusi zenu katika msikiti, mupige na madafu mapari. Lakini Kiarabu chake alisema ala, kusema fi masjid.
A'linu. Alisema a'linu hadha nikah waj'aluhu, mshinda fihi, waj'aluhu fil wadribu alayhi bidufufi.
Masajidi
Hiyo fihi dharfia, kuna dharfia namna mbili, kuna dharfiyatun istiqrariya wa dharfiyatun takribia katika nahwu. Dharfiyatu takribia ni kama Mungu alinena amburika man fi nari. Musa alibarikiwa, alikuwa ndani ya moto, alikuwa kwa karibu ya moto. Kuna fiya dharfiyatun istiqrariya, Zaidun fil masjidi, huwa ni dharfiyatun istiqrariya. Na Mtume alinena kwa fi ya dharfiyatun istiqrariya, a'linu hadha nikah waj'aluhu fil masajidi fi wadribu alayhi bidufufi.
fil masajid.
Alinena baada ya yake mtoke kitamu pia matarinde ikalini moya mweko moya.
Na wao ndo mutlaq aljamaa, na wao ndo mutlaq aljamaa.
Ha? Naam.
Ile kwenda,
Sufia nani? Ndio nilozile yana nikawaambia kwa kama kimoja tambe.
yani ile ziara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Madina. Sasa ukiwa umetia nia kwenda kumzuru Mtume, si iko ubaya hapo Sheikh?
Naam. Pana ubaya baada kwa Mtume menena kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha. Sasa fazuruha ni amri ya nani? Basi alituambia zuruni makaburi, ila yangu msizuru. Kisa kwa yangu amekuambisha Mtume lifanye, litakuwa linalonia lini? Innamal a'malu binniyat faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yusibuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Wao shika hadithi ile kwa la tushaddu rihal illa li thalath masajid.
La tushaddu rihalu, usifungwe safari illa ila thalathati masajid, ila kwenda misikiti mitatu. Wenye ilmu ya maani na wenye ilmu ya balagha wote hukwambia almustathna min jinsi ma yustathna minhu. La tushaddu rihalu, usifungwe safari kuendelea katika misikiti ila kama ilikuwa la tushaddu rihalu, yangalikuwa na kusafiri kufanya biashara ufai. La tushaddu rihalu, kusafiri kwenda kusoma ilmu hakufai. La tushaddu rihalu, kusafiri kwenda kutembea hakufai. Fahamu kwa nini itakuwaje? Manake ilmu iondoke kaida yake, almustathna min jinsi ma yustathna minhu. Umesoma ilmu ya balagha? Haya, naam. Naam. Bwana anaambia kutumia kombe na hirizi. Na kuomba mwanangu mtukufu mwenye kusoa suala hili, nende ukaangalia kitabu cha Sheikh Muhammad Tauhidi, isa uangalie imevuliwa kombe na ni aina gani. Nikwambie ikiwa la Qur'ani, hirizi za Qur'ani yafaa, na wengine Abdallah bin Mas'udi na watu wake min naifai. Kisha rejea katika Fathul Majidi, sherehi ya Sheikh Abdurrahmani bin Hasan bin Muhammad Abdul Wahhabi, uangalie hao watu ambao kwamba wa Abdallah bin Mas'udi ni wangapi? 13 au ni 14 kwenye masahaba 120,000. Umfahamu jamaa, sio?
Na kombe amezoliweka ni Muhammad, ni Ibn Taymiyyah. Jamani, ikiwa kuna watu hapa watadhibiti na kiwa watawapekea wanazuoni waangalie haya, mtasikiza kwa makini.
Naam.
Mtu nasome Zadul Maadi juzu ya 3 kwenye harful kafi cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mtu nasome kitabu At-Tibb an-Nabawi cha Ibn al-Qayyim kwenye harful kafi pia. Mtu nasome Al-Jawabul Kafi cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ataona kusomea mtanga kunyunyiza za kidonda, kuandika kombe, kuandika hirizi, umuone na namna ambapo kwamba sisi na yeye alitoa ruksa. Imamu Ahmad bin Hanbali akamwambia mtu aniletea chombo na marati na zafarani.
Ibn Qayyim ni nani?
Ibn al-Qayyim mwanafunzi Ibn Taymiyyah ndio alioasisi madhhabi ya Wahabi. Mumesikia? Ndio alioasisi madhhabi gani?
Ya Wahabi.
Ya Wahabi.
Na ulikubali mambo hayo.
Fahamu? Haya, na uende ukaangalie ndugu zangu katika kitabu Madariju Salikina cha huyo Ibn al-Qayyim, mwangalie mbao wenyewe titu katika majmuu katika Fatawa al-Kubra juzu ya kwanza kwenye Al-Mushafu al-Atiq. Nawaambia wanazuoni kiwa wako hapa wachore waandike Fatawa al-Kubra ya Ibn Taymiyyah juzu ya kwanza kwenye masuala ya Al-Mushafu al-Atiq, uangalie imeonyesha kuandika aya za Qur'ani, baraka tena ni nzuri, hakukuzibia. Tafadhalini nendani, mimi ni mgeni hapa, zitabu zangu ninazo amu. Kama ni amu mtu angalimwonyesha ikiwa ni 100, ikiwa 200, ikiwa 300, ikiwa 400, kamuonyesha. Lakini ndugu zangu, hii ni Mombasa, naishukuru Mombasa ina zitabu zingi. Kiwa wewe unazo kadhaa, ule unazo kadhaa, ule unazo kadhaa, hakuna mwanachuoni ngaki mwaka hizi mizo zitawekwa hatakuwa nacho. Tena si nitawapa na faida ya pili, kama katika as-sunanu wal mubtadaatu, as-sunanu wal mubtadaatu cha Muhammad Abdussalam al-Khadri, umwangalie Ibn Taymiyyah namna alikimtoa mtu jini akisoma afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjauna, akimkeketa na kwa simbo kimwambia atoke. Sikusingizia ndugu zangu, na wende kaangalia wenyewe ni kweli ni urongo tu, tukana sisi mambo yaliyoko kwao.
Sasa uambiwa sisi tufanye.
Kaambia sisi ufanya mambo yako kwao ndugu zangu. Zadul Maadi juzu ya 3 harful kafi, imetakwa harfu kwenye harful kafi. Tibu Nabawi kwenye harful kafi ni juzu moja tu. Madariju Salikina utaona maneno hayo. Aljawabul Kafi utaona maneno hayo, nzao wenyewe zote hizo.
Sasa ile hirizi hufaa kuingilia nayo chooni imeandikwa Qurani.
Hirizi umeuliza hufaa kuingilia nayo choni. Wanazuoni wamekwambia tangu walipotia nia kwa ni hirizi, huwa ni hirizi, ingia nayo choni, ingia nayo popote, bora iwe siwe wazi. Kwani hata hii pete ukiandika aya ya Qur'ani hufai kuingia nayo choni, sio itaifanyia yaso utaifanyia isiwe wazi ile maandishi. Na pale hirizi imefunikwa, imefungwa, iko wapi wazi hapo? Haiko wazi, wafaa.
Sasa kuna
Lakini uzuri kuivua.
Ni uzuri adabu tu kuivua. Umesikia mwanangu? Maana kuna kitu adabu. Kama wewe penye mzee wako utavuta sigara ni haramu? Naam.
sasa hii hirizi yasema yafaa kuingia chooni kwa ushahidi gani?
Kwa ushahidi gani hirizi kuingia choni?
Kuingia nayo chooni hii Qur'ani, ikaandikwa Qur'ani alafu sema yafaa kuingia na choo kwa ushahidi gani? Aya, hadithi, takao sasa maneno
Maana wanazuoni. Wanazuoni, kwani sikiza ngombe mwanangu. Mtu anena hataki maneno wanazuoni mteni pingu. Wanazuoni ndio Qur'ani, wanazuoni ndio hadithi za Mtume. Mmekosa? Maanake ndio wao. Wala alimahu alladhi yastanbitunahu fasalu ahla dhikri in kuntum.
La taalamun
Mungu amenena wa ala alladhina yutiqunahu fidya, wa ala alladhina fidya.
yutiquna,
Tafsiri yake neno kwa neno la Qur'ani kusemaje?
wanawezao
Wa ala alladhina, wa ala alladhina, yule wale kutendani wafanya hiyo, wakitaka wafunge, wakitaka watoeni.
wawezao kufunga watoe fidia, watoe fidia
Sasa ulofasiri wa ala alladhina yutiquna ay la yutiquna nani?
wanachuoni
Sasa miato ya Mungu mshikiwe nani hapo?
wanazuoni.
La uqsimu bihadha albalad, la uqsimu biyawmi alqiyama. La ni nne hapo asili katika lugha kana katika nahwu, wamezoitoa ile la ni nani, wakanena la zaida, ikawa haifanyi kazi Mungu, lakini ameitia wao wamenena haifanyi kazi.
La nafi wanazuoni
Hapo wamehukumu maneno ya Mungu, hakuyahukumu. Haya, Mtume amenena aljannatu tahta aqdami lummahati. Ikiwa hamkutukua maneno ya wanazuoni, siku mama mkawainua nyayo zile mkaangalia pepo, au sio? Lakini watapokunena maana yake watakuwa wamezanena mnyani.
wanazuoni
Naam, hatukataa habibi. Lakini kuna kitu kimoja, ukisema mwanachuoni, ametoa ushahidi wake kwa kuwa mimi na hadithi nachukua kiasi cha hadithi au kiasi cha aya.
Wamechukua kiasi hiko cha hadithi ile pete yaliamrishwa ikiwa imeandikwa nini, ifanye namna hii, sababu maana siwe wazi.
Naam. Naam.
Ndio ile hirizi kisa kwa mijadidi umeweza kuifunga.
Sasa ndipo hapo nasema hivi, kwa kuwa utupe ule ushahidi kwa wale wanazuoni waliotukua, wanachukua ushahidi gani?
Basi
Aya au hadithi au kiasi cha hadithi au kiasi cha aya, namna au ijmaa.
kiasi kwa nitakukuuliza mimi, ngoja.
Nataka kujua ni mambo gani?
Ukinywa kombe matumboni mwako utakuwa umetukua nini?
Umechukua majina ya Mwenyezi Mungu na ndani mna choo.
Maji
Na ndani mwako hamna choo.
na
Sasa mshahidi wa gani kwa kuwa ifakutia maina na kuna choo ndani?
sasa fatanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul.
Basi ila Allah wa rasul. Tayyib. Sasa kurudia kwa Mungu na mtume ni kutunda msafu kwa uteka kigari na hadithi kwa kufukuza mbio. Mungu mwenyewe anakuambia iye fasalu ala dhikri kuntum in kuntum la ta'lamun.
La ta'lamun.
Wakati hono utapokuwa rudia wanazuoni umemfuata nani?
Fatamu.
Fahamu? Na Mungu amekwambia kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina ya'lamun.
La ya'lamun
Mfahamu? Na mtume amekuonyesha akrimul ulama fa innahum warathatul, mirathi yao nini?
anbiya
Ni elimu au mali.
ilmu
Sasa ukifuata hayo umemfuata Mungu, umemfuata na mtume.
Sasa kitu yenyewe maanake kutufahamisha hapo, mushkili wenyewe utufahamishe.
Nimekwambia mbee wamezonini ni wanazuoni, wao sikumwambia bwana. Nimekwambia wanazuoni hawaneni neno ila fanya jitihadi.
Naam.
Mfahamu? Na sasa kwa mfanya jitihadi sisi madhhabi yetu sisi si kama ya hawa neno fulani ni mnafiki. Twajua wanazuoni mandhari ni wanazuoni kama kina Bin Hajar na wengineo na wengineo, tumewaamini. Vitabu walisoma wao hatukuzisoma, walizoona wao hatukuziona. Sisi tumeamini moyo kwa moyo, fuata tu ya wanazuoni. Wanazuoni kisa kwa ni mashuhuri walikana, wafuata tu.
na ile hadithi, si Mtume alipongia chooni alifinika yeye mwenyewe.
Umefahamu? Pete pia alifinika Mtume alifinika, alikuwa ndio alifinika pete.
Sasa ndio wajibu wao. Mtume alifinika. Sababu mimi nitaka mimi hivyo.
Basi nimekwambia wanazuoni wamefinika, wamefuata ile pete yalikuwa imeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ikaifinika hapa, hakuivua, yalikuwa iko hapa, akaifumba ili isiwe wazi.
Basi fahamu. Basi hakuna mushkili habibi.
Hapana,
Sema man allaka tamimatan faqad ashrak.
Haya,
Tamima kitu gani Sheikh?
Tayeb.
Asante.
Asante kwa swali lako, nakushukuru. Mfahamu, nimefurahi. Wewe si mpotofu, umeuliza kwa uzuri. Hasikiza bwana, funua Zurqani, funua vitabu za lugha,
man allaka hii swali yenyewe, man allaka tamima
ni nini sio bwana mheshimiwa, kama mzee wangu au kama ndugu yangu
kijana
kwa heshima, kama ndugu yangu asema man allaka tamima faqad ashraka, mwenye kufunga tamima, sitaki kufasiri hirizi, maana yake kufasiri hirizi, faqad ashraka. Wametafikiana wanazuoni wote lugha ya zamani tamima ni kongwara, tunda. Hii ni tamima kwa hirizi, fa lughatu mustahdatha, lughatu mustahdatha iliyozuliwa kwa hiyo.
lugha hizo
Lakini wakati wa Mtume hayakuamkuliwa tamima, yalikiamkuliwa nini? Atawidh. Na Abdullah bin Amr bin al-As ni Ibn Taymiyyah hadithi hii katika al-kalimatu al-kalimu tayyib, mitaya na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika al-kalimatu tayyibat, ametaya kuwa maana yake Abdullah bin Amr bin al-As alimshtakia Mtume kwa kuwa hapati usingizi, akamwambia kunena a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri shaitani wa hamazatihi. Abdullah bin Amr bin al-As wale watoto wake waweza kusoma, akawaandikia akawapa kusoma, usoweza akawaandikia akawatungika hapo. Na Abdullah bin Amr bin al-As ni sahaba wa nani tena mkubwa.
Mtume
Tena katika watukufu, tena walio mashuhuri. Basi sasa Abdullah bin al-Asi alikuwa kafiri kwa Islam. Hiyo tamima yani zitabu za lugha zote, na katika miongoni mwayo soma Zurqani sherehe ya yule Mata, soma na zinginezo na zinginezo, Al-Azizi sherehe ya Jamii Saghiri penye hadithini, na zinginezo na zinginezo, Hifni penye hadithini. Mwangalie kwa lugha hii tamima, imeambiwa tamima kutumika kwa maana hirizi, fa lughatun mustahdatha, lugha imezuka kwa hiyo. Wakati Mtume wa maswahaba hirizi halikianguliwa tamima, na wao walikiitakidi ni Mungu ile tunda na ile shaza walikiitakidi ni Mungu. Na katika kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi kimezofasiriwa Kiswahili kutoka Madina, amekwambia kama miti shaza kwa lugha za Kitanzania, kama ikiwa ya Qur'an fa.
Naam. Naam.
Naam bwana, karibu ndugu yangu, tafadhali.
Hapa tupata hatimaye tutaonana.
Haya, naam, haya sana. Na sasa tumejulikana. Haya,
Naam, mimi swali langu liko katika habari ya wanavyuoni,
naam. Habari ya wanavyuoni. Tayeb,
ingawa kila kitu ina ushuhuda
tafadhali ndoka huko,
Tutaeleza baadaye.
tafadhali kwa hisani yako ndoka huko. Hapa pana uhuru bwana. Ndugu zangu, mimi ni mtumishi wenu, pana uhuru hapa. Nyinyi ni ndugu zangu bwana, hakuna mtu kunyima suala, lakini bora tuwaulize kwa kisawa, sio mambo ya kutukanana hapa. Tumefahamu?
Naam.
Haya, uliza mwana.
na kila kitu ukitoa habari unatoa na ushuhuda kwa kitabu fulani mwanachuoni fulani, lakini kulingana na tukija kwa hao maimamu wanne, Hanafi, Malik, Shafi na Ahmad bin Hanbal, katika maneno yao wenyewe wanasema ukipata hadithi sahihi inatoka kwa Mtume inapingana na maneno yetu, maneno yetu yapigana na ukuta, fuata hadithi ya Mtume. Sasa na hao wanavyuoni waliozungumzia vitabu vao, ikiwa maneno yao haiko sawa na Mtume, unaelekezaje zikuwapata?
Asikiza basi. Umesikia wewe? Uradi kujibu? Mungu amesema wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Umesoma ilmu ya usul fiqh?
Usul fiqh ya Imam Shafi
Ya alojua ni Imam Shafi, lakini zile zile zitabu za usul fiqh. Maana yake kiniambia nimesoma takuuliza masala ya usul fiqh. Huko soma. Mungu amesema amezoletea nyinyi mtumi, tutakunena Kiswahili kifupi, litumieni. Amezowakataza liweteni. Sasa kuna jambo hakutuletea, hakutukakataza. Imekuwa hii
tunachukua kwenye ijma
fahuwa afu afakumullah fastamilu afwa Allahi. Hiyo ni afwa Mwenyezi Mungu amewatia, mkitaka mtachukua. Sasa naambia katika haya mzoenena ambayo kwamba mtume mzopinga ngamani
zipi Mtume?
hii mzonena mimi fatwa zangu zote mzozitoa, naambie fatwa fulani waliitoa mtume aliipinga au Mungu aliipinga. Ikiwa nimefahamu ameipinga, mimi niko tahati ya mabu ya mtume, hiyo si mabu ya mtume nkinaya, niko tahati ya amri yake mtume.
Sasa mimi si ati nakupinga, nakwambiaje?
Sio hayafahamu Kiswahili huyu bwana, labda Kiswahili changu cha amu kifahamu kwa uzuri. Haya basi nitakwambia itakuwa itaigiza Mombasa.
Mimi ninakwambiaje? Mimi ninavyokuambia mimi, ikiwa mfano mathalan wanavyuoni wale ambao uliwataja, ikiwa tuseme mambo yao hayakufanana na Mtume na kauli yao waliotoa haikufanana na Mtume, je, watutaka sisi pia tuwafanye? Mimi zangu
Na wakati huo wale wanazuoni watawapo mambo yao huwa ni ile itihadi, ikiwa ni ya Mungu au ni ya mtume, hueleza ni ya Mungu au ni ya mtume. Kwa mfano la Mungu na la mtume kuna kitu cha mkuliwa mantuqun wa mafhumu. Ni mfahamu za usul fiqh, sio msoma Muhammad usul fiqh. Kula kwa mkuliwa mantuqun wa mafhumu, kuna namna kwa waliosemwa, kuna namna kwa waliofahamika. Kawapiga mfano hapa ungie wakilini. Ni wapi? Haya. Kwa mfano mwanachuoni mkubwa tumezomuamini dhahiri yetu na batini, akatwambia jamani, mwalimu wetu tusomeshe, akatuambia dirisha usiku lifungeni. Kafa. Nitwambia sababu yake?
Hakutuambia.
Nitwambia maana yake, undani wake. Sasa mimi nikapiga bongo. Maana yake siku zile kulikuwa na pepo lingi sana, na pepo lote kutoka dirisha hili.
Alituziwilia sisi akatuambia sisi tufunge dirisha ili tusidhurike. Kwa nini? Itakuwa mafuhumu ile, lakini alinena mimi nimewambia fungani kwa maana kadhaa. Haya, tunene huyu Nabii Hanifa. Mwingine akapeleleza akaona kuna watu wabaya ambao kwamba waweza kutudhulumiza kama jiwe, huyu wakitungia dirisha hili usiku hata usiku, tutaona manake alituzuilia kwa sababu tusipate madhara ya jiwe. Ule wa kwanza hamo katika habari ya jiwe wala ya mtu mwovu. Huyu hamo kabisa katika habari ya upepo, katika habari ya nne ya majiwe. Huyo watu nene ni Imamu Maliki. Mwingine akafikiria maana ya kufunga hili dirisha, kuna watu ambao kwamba wao ni watu wachafu kama malaya kama ni kadha kadha, bakia kutungia huo tupu tupu zile nini za wanaotungia dirisha hili. Nitwambia kufunga dirisha kwa madhara yale. Huyu hamo katika upepo, hamo katika majiwe, sio? Mwingine akapeleleza kuna jibu baya, huyu alika nini utie mikoyo iweze kutatukia mpaka ndani. Huyu hamo katika majiwe, hamo katika upepo, hamo katika wanawake kugema tupu, umo katika habari ya nini mikoyo ya jibwa. Lakini na wote wametii
Amri
katika mantuki ya nyani, mafhumi ya nyani ni yao wenyewe.
ya Mtume
Kwa mfano Mungu amenena au lamastumun nisaa, chamba mukishika wanawake kwa Shafi. Kwa imamu wengine amenena au lamastumun nisaa, chamba mukiingilia wanawake. Sababu kwa lugha yatumika hili, yatumika na hili. Huyu umeshikia lugha hii, huyu umeshikia hakushikia lugha hii. Huwezi kuteta na huyu kunena kwa wanawake wa wasiudhu, huwezi kuteta na huyu mzee na wanawake huwa saudhu. Mfahamu? Si babu huyu katika kumtii Mwenyezi Mungu, huyu katika kumtii Mwenyezi Mungu, mafuhumu kula mwami jitihadi yake. Na sisi tunena ya wanazuoni, ule neno la wanazuoni huwa umetukua kwa mafuhumu kutoka na mantuki. Sawa? Umekubali?
Nimekubali. Sasa tuseme mfano jitihadi, jitihadi.
Ha, kwanza ngoja tena wengine. Hilo umekwisha sio? Ah, utaenda. Haya. Ngoja.
Hajamaliza swali yake,
Mtauliza mtajibu.
hajamaliza.
Nini?
Naam, tuko katika jitihadi na kila mmoja anavyofahamu ni kivyake.
Naam.
Huyu pengine anafahamu hivyo, huyu anafahamu hivyo.
Ndio.
Sasa sisi wenye kufuata tufuate yupi?
Umefahamu sasa. Sisi tumekufuata ni kama kitabu amlichokitunga Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi cha mkuli wake swala kwa madhhabi mane. Nikuambia ukifuatwa huwangu iwayua ndio umefuata. Umesalimika ukimfuata huyu ukimfuata huyu ukimfuata huyu. Ni Sheikh Abdullah Saleh kesho kanunua kitoto ya. Cha mkuli madhhabi mane, swala kwa madhhabi mane. Ndio mzonena yafaa kumfuata yote na utasalimika kwa Mwenyezi Mungu. Basi tutasalimika kwa Mwenyezi Mungu, tuna hasara gani?
Labda fahamu katika wale wanavyoni wako wengine, kama tuseme kuna Imam Hanafi, Shafi, Malik na Hanbal, au tunawajua katika vitabu.
Ndio.
Je, hao waliotokea sasa wakati ya fahamu yao nyingine, sasa tuwache wanu, tuachane na wale waliotangulia mbele,
Hawajaitukia kuzuka sasa wanazuoni wakanena wao ni mujtahidu mutlaq. Mwisho ni Muhammad Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, takumdharau mtu asema kwa yeye madhhabi yake ni Hanbali, imekuwa ni mujtahid mutlaq hivyo. Mwisho ni Ibn Taymiyyah, mimi madhhabi yake ni Ahmad bin Hanbali, imekuwa ni mujtahid mutlaq. Hani upi taka kuzuka we mujtahid mutlaq? Watakuwa ni mujtahidi fi qaidi imami fulani. Niridhia? Patakwenda mbele?
twende bado tutafahamu.
Ha?
Shafahamu baada ya jitihadi.
Ah, basi. Ah. Uko ruhusa mtu mwingine aulize? Tumpe ruhusa? Haya bwana, nani kupiga bao kupiga kwa mkono namna gani?
ramli, piga ramli
Ah?
Wakalili.
Kutazamia. Tafadhali ni tafsiri ya Sheikh Abdullah Bunua kwenye ukurasa wa 36.
6.
Ndugu yangu.